Nisaidie, unataka niende huko nje nikafukuzwe?
Hmm? Eti like yesterday nilikufunza venye kiss inafaa kupeanwa. So mpaka mnakisana na mtoto wako mzae.
Si nimekuambia ya kwamba those things are not big deal.
Mpaka unaambia msichana wako eti unajua bibi akifaa kupika kwa nini kwa kitchen, bwana yake anafaa kuja amshikeshike kidogo ndio chakula inaiva vizuri. Like what I did yesterday to you. Huyu ni msichana wako unaambia hivyo?
Kwa nini unamfanyia massage aje?
Hapana, mimi alikuwa ananitrain,
Msafiree, mwambie huyo mama
Unamfanyia massage ukiwa
alikuwa ananitrain
akae chini.
wapi?
kukua nini a
Nikisimama
Ukiwa wapi?
wife.
Eh? Ati anakukiss aje?
Kaa chini.
Ana train hiyo
Alikuwa ananifanyia training, sio kunikiss.
Anakufanyia training ndio?
kwani training inafanya practical?
Ndio nikuwe bibi mpoa huko nje ndio nisifukuzwe.
Kwani mnafanya practical? Mnafanya practical?
Hata we shule ulifanya practicals na theory.
Ah ah.
Ama ulisomea wapi we mama pia?
Hiyo si shule. Hiyo si shule.
Ah, una
Umesave babako sweet sweet.
Hakuna practical.
mnanipea pressure.
Baba yako hakufanyia practical ya kissing.
Ai,
Eh?
huyu nilimuoa akiwa na huyu msichana.
So alikuja na yeye.
uongo, hapana, mimi we ni baba yangu mi sasa unasema ai hapana.
Sasa ndio unataka kuturn serikali.
Eh?
Unataka kuoverturn serikali kumbe eh?
Hapana. Mama, nini uko
Hmm?
Unaambia Mary eti baby girl I like your figure.
Hmm? Kwani kusema I like the figure?
Eti
wewe dad, wewe na wewe unapenda figa ya Mary kwa nini?
Ah ah. Wewe sasa unaingia kwa hii maneno.
eti wa, sikiza mzae.
Kwambia.
Ni figa gani yenye Mary ako nayo yenye sina?
Hello guys, maswala kama mtu Msafiree Show guys, kama kawaida mnajua kinyo tunafanya guys. So guys, unajua nimebembeleza Alice nikamwambia akuje, nikamwambia mimi ndio nimemuita na sio mtu mwingine amemuita, so nikamwambia akuje tuongee naye ndio at least tujue story ilianzia wapi, mbona wanagombana kwa nyumba na mamake nini wanafukuza mamake. Yeah. So unajua Alice, venye nimekuita huku, unajua kama tuko na babako hapa ama pia mamako, si ndio?
Ah, nashangaa umeniitia nini?
Kwanza uko poa?
Ah, mimi niko poa.
Uko sure uko poa?
Mm?
Mm.
Mm.
Sawa basi, kama uko poa hiyo ni poa. Na kuna venye ni kama kwa nyumba wako in good terms na babako na mamako. Ni ukweli?
Ni ukweli siku hizi tumekuwa tu vurugu vurugu, mam na dad nasikia saa zote wakiyell huko ndani, mam amekuwa kazi yake ni kuzurura nje, so imekuwa tu ni bad moods.
Mm. Mm.
Mm.
So unasema mamako anazurura nje?
Eh, akangi kwa nyumba saa zote tu ni kutembea tembea, akiingia mara sijui ameenda chama, mara sijui ameenda wapi, mara kanisa, mara sijui wapi. Mimi hata sijui atuliangi kwa nyumba.
Mm.
Mm.
Atuliange kabisa.
Atuliangi kabisa, hata mi sijui anakuwa ameenda wapi.
Mm.
Mm.
Yaani Alice unaweza nikosea heshima hivyo?
Oh. Mm.
Na nimekulea tangu ukiwa mdogo mpaka umekuwa mkubwa.
Aje sasa mam, si ni ukweli? But mam, si ni ukweli, nasema ukweli, mi sijadanganya.
Mm.
Eh?
Mimi nimekosea heshima part gani?
Yaani kwani saa hizi ndio nimeanza kuzurura?
Si ushindangi kwa nyumba.
Mm.
Zamani sikuwa nazururaga.
Ah, siku hizi iko too much.
Mm.
Siku hizi iko too much, ukaangi kwa nyumba.
Mm.
Mm.
Si unasikia amesema ya kwamba anasurura.
Mm.
Amesema ya kwamba anasurura.
Mm.
Mimi sijazurura.
Eh. Huh?
Mm.
Mimi Msafiri nilifukuzwa.
Mm. Mm.
Nilifukuzwa na hawa wawili.
Mm.
Mzee akaniambia we toka, hata unatuharibia plan zetu.
Mm. Mm. Mm.
Sasa ninashindwa plan gani za mtoto na baba?
Mm.
Ninashindwa kabisa.
Mama, unajua hizo ni affair zenu na bwanako. Eh? Hizo ni affair zako na bwanako.
Hakuna affairs za baba
Mimi
Sasa
na mama.
sijui mnakosania nini.
Msafiree, wacha nikuulize. Sasa hizo ni maneno ambayo anakuja kusema hapa.
Eh.
Mimi nimeleta Alice kumuuliza.
Eh?
Nimeleta Alice kumuuliza. Ama pia kuna
So hizo maneno si angeniuliza huko.
Eh.
Ha?
gani?
Eti affairs gani sasa?
Ati umefukuza, ni lazima uambie dunia mzima umefukuzwa.
Hey.
Hizo ni mambo za familia.
Si angekuja kama angekuwa na busara, angekuja
Msafiri, unasikia vile hawa watu wananikosea heshima?
Mm?
tuongee polepole.
Unasikia vile wananikosea heshima?
Mm.
Ebu sanitize hizo simu zao uone vile wanaongeaga, kwa sababu hawa wako na mambo.
Mm. Mm.
Kwa sababu Alice anafulia baba yake nguo.
Mm.
Alice anapea baba yake, anaumisha baba yake chakula aje.
Mam, kwani kufulia baba yangu mwenye amenizaa ni vibaya? Eh?
Eti mara kuingia bedroom.
Saa zile unazurura, una expect nifanye nini?
Eti
Babangu avae nguo chafu siwe awezi nikiwa. Babangu amenitrain ni kuwa mwanamke bomba.
Mm.
Ndio nisiende huko nje nikafukuzwe tena na kina Lucky.
yes.
Ndio ananitrain kukuwa mwanamke mzuri.
Yeah.
Sasa sijui shida iko wapi?
That's true.
So after kufukuzwa ndio alikwambia aanze kukutrain venye unaenda kuishi na watu huko nje.
Eh, ananitrain vile mwanamke anafaa kuishi.
Mm.
So kumfulia, kumpangia, nikipata nyumba ikiwa tidy mimi natengeneza.
Mm. Hadi kumulisha chakula pia hiyo ni njia moja ya kukutrain.
Hiyo ni mchezo tu kati ya mama nini, kati ya mtoto na
Kwani wewe Msafiri? Msafiri hujui girls wanakwanga close na baba zao, wanaweza wafanyia anything, kuwalisha, kutengeneza kola kama inakaa vibaya, kwani kuna shida?
Ndio sikate. Mbona unamfanyia hivyo wakati mama yake hako anaona?
Mama yangu kazi yake ni kuzurura.
na kufinya simu, na kufinya simu.
Tutamsaidiaje? Eh.
Akiwa kwa nyumba ni kufinya simu, eh?
Anashindanga TikTok.
Ebu Msafiri nikwambie, mbona hizi mambo zimetokea hivi juzi tu wakati mambo ya mtoto imetokea?
Ni kweli? Mm. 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 Mm.
Mbona haikukuwa zamani?
Ilikuwa zamani.
Na mbona hatukuwa tunakosana?
Mm.
Ni wewe ndio sasa unaanza kukosana kwa vitu yenye vidogo vidogo, hata hakuna kitu.
Alice, Mkipika chakula kwa nyumba ile time mko kwa meza, mbona una serving babako na cha mamako?
Cause madhe anakuanga tu na attitude saa zote. Mtu akiwa na moods, ujui kama utamwekea mingi ama ni kidogo. So na prefer juu babangu anakuanga tuko free na yeye, najua ile kiwango anakula na ashanionyesha, mimi namserve tu. Juu mi pia makasiriko siezani nazo.
Hebu Msafiri niwaulize swali.
Sasa
Niwaulize swali. Kwani hii mambo mbona imeanza kutokea tu juzi? Zamani tulikuwa tumekaa vizuri. Mbona mambo imeanza kutokea wakati wameanza kichini chini ya kununua mtoto? Mbeleni tulikuwa tumekaa kama familia inayopendana. Lakini wakati mtoto amepatikana na mtoto akarudishwa, mbona sasa hiyo ndio wameanza mambo?
Wewe ndio umeanza mambo.
Kwani hiyo mambo mbona zamani ilikuwa inajificha?
Wewe ndio umeanza mambo, sio sisi.
Kwa hivyo mlianza zamani hiyo kichini chini yenu.
Kichini chini gani?
Kichini chini ni nini?
Wewe mko na kichini chini.
Girls lazima wakuwe close na baba zao na lazima
Nani amesema?
Kichini chini ni nini?
anitrain kukuwa mwanamke mzuri huko nje. Sasa unataka nifanye nini?
Mbona mama yako asikutrain?
Mbona mimi sikutrain?
Mamangu ananga time. Kama si chama ameenda mrando kanisa, sijui ameenda kesha, sijui ameenda wapi nini Women's Guild. Sasa nitafanya nini? Si babangu anifunze? Unataka nikafunzwe na dunia pia wewe? Ai, hapana.
Unaendanga job?
Naendaga job mimi. Naendaga job, lakini hivyo wanasema ati naendaga sijui chama, sijui nani. Tangu zamani. Hiyo ni kitu ilikuwa na nilikuwa nimeruhusiwa na mzee wangu ambaye ni bwana yangu. Kwa hivyo si eti ni kitu imeanza juzi. Sasa hii mambo yao imeanza juzi tu wakati wa mtoto. Kwa nini imeanza wakati huu aje?
Mam, kwani uko na wivu? Mam, nikuulize, kwani uko na wivu nikifanyia dad vitu, nikimfulia nguo, nikimpakulia food? Kwani kuna shida na ni babangu?
Ukimulisha chakula?
Kwa si ni normal.
Haya, ni sawa basi. Unaendanga bedroom wakati yako.
Dad.
Mnaongeanga na yeye kwa bedroom.
Na ni normal, mimi sioni shida hapo.
Ni nini shida hapo?
Si ni baba yangu.
Ni nini shida?
Unamuoni kama kuna kitu hapo mbaya?
Shida gani mama?
Ni nini shida?
Amuoni kama kuna kitu mbaya?
Hey, mam.
Amuoni? Amuoni kama kuna kitu mbaya hapo?
Mama, acha kuishi mama stori za analog, hiyo ndio shida yako. Wewe leo siku hizi life imechange.
Oh, digital ni kukaa baba na mtoto. Hiyo ni ndio digital.
Tukue close to bond, kwani kuna shida?
Mna bond. Mna bond nini? Nini mna
Tuna bond anatuonyesha bond.
Bond, bonding, kwani bonding iko na nini digits ngapi?
Hapana, hiyo haifai hata dakika moja. Kwani heshima watu siku hizi imekuwa ni kukoseana heshima.
Dakika ngapi? Heshima gani sasa? Heshima ni nini?
Mam, nilikwambia wachane na ushamba.
Kwa sababu hiyo ni kukosa heshima.
Ushamba ndio inakusumbua. Hizi vitu zinafanyika huku, kwani ni kitu ni big deal?
Oh, nimekulea nikiwa mshamba. Nimekulea nikiwa mshamba.
Hapana, ni vile tu na try tu kukua at least ku update mali dunia imefika.
Wapi?
Lakini wewe ushikanishi.
Haya, hizo sasa vitu za digital ni kama gani? Kwenda kwa bedroom ya wazazi wako.
Unapiga story na yeye, hata babangu saa zingine maybe nikiwa nimechoka matatu imejaa naweza mkalia, kwani kuna shida?
Eti mata?
Matatu kaa imejaa, maybe tumepanda matatu naweza mkalia anibebe. Kwani kuna shida?
Si unasikia Msafiri?
Mimi sioni shida.
Msafiri, unasikia vile kunaenda? Unasikia hiyo mambo?
Hizo ni vitu vidogo vidogo yenye hata haina maana jameni.
Unasikia vile kunaenda? Umesikia vile kunaenda?
Mimi ni baby girl, mom, let me be.
Hebu wachunguze hawa watu.
Sasa so
Kwani ni nini shida? Shida yenu ni nini?
Mimi sioni shida, mimi sioni big deal hata.
wewe unasema eti unaweza ingia kwa bedroom ya babako, si ndio?
Na ni normal.
What if ingia kwa bedroom ya babako ama mama yako venye wako hapo upate wakiwa uji?
Sinarudi tu.
But ushawaona.
Kwani kuna shida? Mimi sioni kama kuna shida.
Oh, mzao uko sawa?
Ah, hiyo mimi sina shida.
Na huyu si ni mkubwa.
Si kujua.
Huyu si mtoto mdogo.
Kwani mtoto mdogo na mtoto mkubwa ni nini shida?
Mtoto azeekangi kwa wazazi wake. Eish. Nyi pia mna exaggerate mambo.
Yaani unaona sasa hawa wamekita mipaka.
Mna exaggerate this thing inakuwa kubwa for nothing.
Yaani wamevuka mpaka wakaenda mpaka ati wanaweza kuwa pamoja bedroom. Aje.
Mpaka ni nini?
Eh?
Mpaka ni nini sasa?
Haya, ni sawa basi, ni sawa. Mnakonga pamoja bedroom, si ndio? Na saa zingine ile time yenye mamako alifukuzwa, uliona vibaya ama uliona vizuri mamako amefukuzwa?
Okay, mimi unajua sasa mambo ya watu wawili wamependana siwezi ingililia. Vita za wapendanao siwezi ingililia. Juu sasa sijui wanaulizana nini na nilijua tu madhe ataenda na arudi. Sasa ataenda wapi? Hakuna mtu anaweza.
Huyu ni mamako mwenye alikuzaa, mamako kukuzaa ni huyu.
She's my mother and I love her by the way.
What shows unampenda?
Unanipenda na vile unanionyesha madharau saa hizi.
Ma'am, ni vile mimi nakwambia tu ushikanishi, hiyo ndio problem yako.
Sawa. So mmesema hakuna kitu inaendelea kati yenu nyinyi wawili, si ndio?
Hakuna.
Hakuna nini?
Hakuna kabisa.
Hakuna nini sasa?
Upendo ya baba na mtoto ndio inaendelea.
Upendo wa baba na mtoto.
Mambo ingine hakuna.
Aya, mbona babako anakuambia kumfulie nguo na yeye haezi ambia bibi yake amfulie nguo?
Maybe aliangalia wakati mama alimfulia na mimi akaona maybe zangu zinang'ara sana kushinda vile mama akifua.
Mama hana time. Hana time.
Ngoja, hiyo ni yako umesema. Si anaendanga job.
Jobs, watu wanaishi kwa job.
Naenda job.
Ndio nasema anaendanga job, but sasa hajasemi ati amekataa kufulia nguo.
Unajua nini baba?
Angefaa ajue ya kwamba anaenda job saa ngapi, afanye hizo vitu zote saa ngapi, kwa sababu lazima ajipange kama mama aliyeolewa.
Ngoja. Kama
Msafiri.
But dada anapendanga pia nikimfulia naonanga zinakaa poa. Yeye uniambia
Hata kumpakulia chakula wewe ndio anapenda chakula yako.
Ana appreciate. Ananiambianga nampakulianga kana smile. Na mama saa zingine ako na mood sasa. Sasa mimi na Nataka babangu ashikwe na depression.
Nilikuambia ya kwamba uliza huyu mama, pastor alimfundisha namna gani na amefanya ngapi akawacha ngapi.
Tufanye hivi mzae, wewe unajua kuna mambo uko nayo ni mingi. Nataka wewe unipee simu yako na msichana wako anipee simu yake.
Kwa nini? Kwa nini?
Wewe mnachat na babako?
Vitu za kawaida.
Aya, leta simu.
Hizo vitu tumeongelea hapa ndio tuna chatting. Ni nini nyingine unataka kuangalia?
Na kuna kitu nataka tu nijue kinini inaendelea kati yenu na baba. Kama hakuna kitu inaendelea, bring your phones, leta simu zenu.
Hakuna. Sasa unafikiria nikikupatia utafuata nini?
Kwa nini?
Hakuna, si ndio nasema kama hakuna kitu mbaya leteni tu. Tuna confirm.
Tuna confirm nini na
Ndio pia mama yako.
Ndio hiyo shauku niko naye iishe.
So nikikupatia simu mtakuwa dunia mzuri sana.
Kwa hivyo mama unanishuku. Unanishuku naweza kuwa nakatiana na babangu ama? Kwa nini ni nini inafanya uone hivyo?
Hiyo.
Ni nini?
Kuna vitu unafanya tofauti ambaye haikukua mbeleni, ambaye hainifurahishi hata dakika moja.
Kwa sababu mama ukikuwa busy, I'm supposed to help my father.
Kwa nini nifukuzwe kwa sababu yako? Kwa nini?
Mimi alikwambia nimekufukuza juu yangu. That's a lie. Wewe una create vitu.
Nilikufukuza kwa sababu ya makosa zako. Sio makosa ya huyu.
Makosa gani? Ningetaka kujua hiyo makosa.
Ha?
Sijui mimi hiyo makosa.
Hizo makosa zote zenye unasema hata
Na una complain.
Ashindangi msema uliniambia unaendanga job.
Niko job, kwani ni kama niko job ninaweza
Huyu anaendanga job, huyu anaendanga job.
Watu wanaishi kwa job.
Saa ingine anaendaga na saa ingine haendi.
Mbona saa zingine unaenda job na uendi?
Ah, hiyo ni shida zangu. Hizo job saa zingine ziko, saa zingine haiko.
Sawa, tulia. Wewe unaendanga job daily?
Mimi naenda daily.
So kazi yako ni permanent, ndio?
Kuanzia Monday mpaka Saturday.
Haya. Si huyu aendangi job yeye?
Aendagi job, anakaa kabisa kwa nyumba.
Wanabaki na babake kwa nyumba. So bring your phones. Leta tu ni confirm ndio hiyo aridhike. Hiyo mambo ishe.
So nikileta phone yangu mambo yote itaisha.
Itaisha.
Sasa umeniita hapa kuja kunitisha phone yangu. Pia wewe Msafiree.
Sikiza. Mama yako anasema kuna kitu inaendelea kati yako na babake. Baba yako.
Hizo ana hallucinate. Hakuna kitu.
Ndio nasema, Ndio tu confirm hiyo story ishe.
Hizo ni assumptions.
Bring your phones. Leta simu yako. Baba yako ameleta simu yake, leta pia yako. Kama hakuna kitu inaendelea.
Si ni uniulize kenye unataka kuuliza mimi ndajibu.
Sitaki nikuulize sasa. Juu unakaa muongo. Ndio maana siwezi kuuliza.
Yaani na kamuongo. Huyu ndo amekudanganya na kamuongo. Haya shika basi. Ndio.
Sasa haya uje weka nini? Weka pattern. Yes.
Dakika ngapi?
Wewe wacha mambo mengi msana.
Dakika ngapi?
Tusitulie tuangalie simu.
Na hesabu.
Eh?
Si ni simu yangu? Na hesabu.
Ama juu wewe naona unajishuku sana, wacha nianze na yako. Si ndio tuanze na yake?
Tuanze na yake.
Leta weka password yako hapa. Hii yako wacha itulie hapa. Hii ya msichana wako kaa nayo hivi. Kaa nayo tu hivyo eh.
Mama usichungulie simu yangu hivyo venye unachungulia.
So wewe Msafiree unachungulia simu ya mwanaume.
Shida na simu yako.
Si, mimi
Unachungulia simu ya mwanaume Simba.
Ndio nasema mimi sichungulii kwa ubaya. Nataka kuangalia kenye kama mnaongea na msichana wako.
Msafiree unatutafutia tu makosa aziko, tuendelee familia yetu kukosana.
Hamwezi kufukuza, si vizuri mnafukuza mama yako kwa nyumba.
Mimi sikumfukuza. Walikuwa tu na issues zenye zinakuangaza. Kwani ni ndoa gani?
Ni nini shida?
Issues gani?
Za familia.
Ni nini shida?
Za familia.
Kuna vitu vingi nyingi sana ambao wewe hujui.
Sasa kwani hizo familia zote ziko huku nje wanakwambianga kenye wanaandago kwa manyumba zao? Wewe unataka kutuharibia familia pia unachocha.
Sasa mama yenu mara anachapwa na babako nini juu ya
Kwani kuchapwa ni mbaya?
Na imeanza juzi.
Kuchapwa ni mbaya.
Kama ilianza kitambo,
Weka namba yako hapa.
Kuchapwa ni mbaya.
Mtu utapiwa sababu kuna kitu alifanya ndo akachapwa.
namba yangu.
Ya, alifanya nini?
Mtu bure.
Alifanya nini?
Sasa unajua hizo ni vitu zao, sasa sijui ni nini ilifanyika ndo wakachapana huko. Hata huwezi jua labda hata mama alimchapa sana na anakuja hapa kukudanganya ni alichapwa.
Eti mama mtoto. Amekusave mama mtoto. Aya, sasa nataka Alice weka namba yako hapa. Mimi ile kenye tu nataka ni confirm ni kama mnaongea na Alice. Hiyo peke yake.
Si nishakwambia tunaongeanga vitu za kawaida za
Tunaongea.
Ndio sasa hizo Ndio vitu nataka sasa ni confirm wewe weka namba yako hapo.
Tunaongea. Wewe Msafiree unataka kuharibu nyumba yangu. Unataka kuharibu nyumba yangu.
Hiyo tu ndio nimeona.
Mbona umemsave eti Alice Love? Alice Love. Mbona
Kwani mimi sioni ubaya hapo?
Kwani hiyo ni mbaya?
Eh. Si mimi ni loving daughter.
Alice Love ni sawa. Wewe ni loving daughter.
Lovely daughter.
Yes. Yes.
The only daughter.
Eti eh?
Wacha tuone. Wacha tuone. Wacha tuone hiyo messages wanaongeanga.
Ni nini mbaya hiyo sasa?
Kuna mtu anakupigia hapa. Na kwanza hii namba inapigwa ni Mary. Mary anapiga simu. Kuko namba mpaka ya Mary. Ama ile story ya mko imaliza.
Wewe unanichungulia bwana.
Wewe tulia tu.
Mimi ni mwanaume.
Dad, kwani Mary anakupigia simu?
Usinichungulie. Eh?
Mary anakupigia simu anatakaje?
Mary. Si Mary tulikuwa tunataka tuishi na yeye hapa atusaidie. Eh? Hata akusaidie kukaa.
Na si anashindanga home? Anakupigia simu anatakaje?
Eh?
Ama kuna shida home?
Mary, wachana na maneno mingi. Nitakwambia tukitoka hapa.
Sawa.
Yaani una text msichana wako unamwambia hey love, leo tunakula nini?
Hiyo ni mbaya.
Eh?
Hiyo ni mbaya.
Eti dad, mimi nasikia kukula samaki. Unaelewa?
Hiyo ni mbaya. Hiyo pia ni mbaya.
Hebu nionyeshe ubaya yenye kwa hata mimi sioni ubaya.
Alafu babaka anakuambia leo unafeel kufanyiwa massage. So msichana wako ndo anaambia kufanyia massage.
Hiyo ni mbaya.
Utafanyiwa massage mimi nikiwa wapi?
Eh? Eh?
Atafanyiwa massage mimi nikiwa wapi? Unajua hawa watu wananikosea heshima.
Sasa wewe kama kazi yako ni kwenda, si dada ananiambia nimsaidie.
Eti ngoja niende hapa alafu nikirudi tupike tukule ndio ndakufanyia massage.
Hiyo ni mbaya. Hiyo ni mbaya.
Hiyo si ni mbaya mzai.
Mbaya. Hata wewe nawe.
Hata nimeanza kuona sasa vile
Hapana, kama si hata dad najua
Eti leo nataka unifanyie massage kwa bedroom yangu, atufanyie sitting room. Alafu ndio Alice akakwambia si mamu hayuko, so hata tukifanyia hapa hakuna shida.
Hiyo ni mbaya. Hiyo unaona ni mbaya.
Huoni kama kuna ubaya hapo? Hauoni kama kuna ubaya hapo?
Mzai.
Wewe unaona hiyo ni mbaya.
Hauoni kama kuna kitu inaendelea?
hata mimi sioni kama kuna
Hauoni?
Ni kitu gani?
big deal hapo.
Kitu gani?
Utaona tu. Endelea na hizo messages tuone. Wacha tuone hizo messages.
Mzai uko sawa kweli?
Niko sawa kabisa.
Eh?
Niko sawa kabisa.
Sasa unaambiaje mtoto wako afanyie massage?
Kwani ni vibaya?
Wewe unajuaje ni mtoto wangu?
Eh?
Unajuaje ni mtoto wangu?
Hey dad, kwani mimi si mtoto wako?
Ni mtoto wangu. Lakini yeye sasa hakuna shida.
Na mimi sioni kama kuna shida hata. Hao ndo wanafanyika big deal. Hizi vitu zinafanyika hata kwa movie, muangalie movie. Eish.
Wa? Eti unamwambia eti nilikuwa na plani ya kuoa bibi wa pili, but kwanza waje tukaekae na wewe hapa hivi nikiendelea kutafuta.
Ni nini shida hapo?
Unaoaje bibi wa pili?
Bibi wa pili. Kama huyu ameshindwa na majukumu yake. Eh?
Eti my daughter, nataka nikufunze kila kitu yenye mwanaume anafaa kufanyiwa akioa. Ndio ukienda, ndio ukiolewa mambo isikuwe na kufuata kutoka nyuma.
Mami ananisaidia.
Yes.
Ananisaidia. Unataka niende huko nje nikafukuzwe?
Eti like yesterday nilikufunza venye kiss inafaa kupeanwa. So mpaka mnakisana na mtoto wako mzae.
Si nimekuambia ya kwamba those things are not big deal.
Eh?
Not big deal.
Eti mpaka unaambia msichana wako eti unajua bibi akifaa kupika kwa nini kwa kitchen, bwana yake anafaa kuja amshikeshike kidogo ndio chakula inaiva vizuri. Like what I did yesterday to you. Huyu ni msichana wako unaambia hivyo? Eh?
Alice.
Eh?
Mi dada aliniambia ananifunza kukuwa mwanamke bomba na so mimi niko training. Sasa sioni shida.
So ana
Hiyo ndio training.
Sasa ananionyesha. Sasa si wewe uko mrando hutaki kunionyesha vile mwanamke anafaa kukaa. Unataka nifanye nini, nifunzwe na nani?
Kwani kuna maajabu dunia hii.
Unataka niende nikafunzwe na
Maajabu kwani ni nini?
Aya, aya, aya.
Eh.
Yaani
Ni nini maajabu?
Hebu
unaenda
Eh?
endelea Msafiri, hebu endelea hiyo messages hata mimi nisikilize.
Eh?
Hebu endelea tusikie.
Alafu Alice akamwambia sasa
Ah, bwana, wacha
Ah, wewe hapana.
lakini wacha tu, ni sawa tu, ni sawa tu. Sasa wacha tu achukue simu juu kitu tulikuwa tunataka kujua tushajua. So umesikia eti anataka eti unataka kumfunza venye akiolewa anafaa ajue venye mume anafaa kutreatiwa.
So umejua nini?
So mpaka unaenda
Na si ndio? Kwani
Kwani ni nini?
bedroom, mpaka unaenda bedroom, mpaka unaenda yani kitchen ile time anapika unamshikashika mpaka umemfunza kupeana kiss.
mimi sioni big deal hapo.
Kwani hujui kupeana kiss?
Si mimi ananifunza vile maybe Lucky ataingia box more.
Sasa si umeona?
Nimeona hiyo kuna mambo.
Ha?
Hapo nimeona kuna mambo.
Mam, kama wewe hutaki kunifunza, ulikuwa unataka nani anifunze? Mimi niko na two parents.
Yaani
Sina mama mwingine wa kambo. Unataka nifanye nini?
Sasa mzae, nataka ngoja tu kidogo.
Ni nini tena?
Nisaidie simu yako nione kuna kitu nataka kuangalia moja.
Haujaridhika?
Si, kuna kitu nataka kuangalia, kuna namba nataka kutoa hapo. Nataka tu kutoa namba.
Si nimeona mna date na msichana wako. So hiyo ndio nilikuwa nataka niweke.
Dating gani?
Niweke hapa.
Training.
Niweke hapa.
There is nothing called date.
Niweke pattern hapa. Niweke pattern hapa.
Uhusiano ndio mzuri. Hakuna date hapo.
Hebu na wewe niweke hapa yako.
Sasa ni ya nini unataka kuangalia?
Nataka nione venye umesave baba yako.
Nimemsave dad, kuna shida?
Leta nione. Kama ni messages za kwa the same same message. Leta tu nione. Tuna confirm tu, tuna confirm tu.
Ah, nimeona maajabu.
Mm?
Eti mume wangu anakisi mtoto wangu. Eti mume wangu anafanyiwa Wewe kwanza, wewe ni nini?
Ananifanyia training, mama. Hapana,
Wewe eti wewe ni nini? Unanikosea heshima.
Sasa unataka tuanze kuma vita hapa.
Heshima.
Unapenda tu kukuja. Kwanza wewe si ndio umeleta hizi maneno.
Unataka kuleta vita hapa.
Wewe si ndio umekuja hapo ukapigia Msafiri.
Wewe, unataka kuleta vita hapa.
Wewe ndio umetuleta hapa.
Kwani unanikosea heshima? Kwani unanikosea heshima?
Unataka kuleta vita hapa.
Mzae kaa chini.
Ukacall Msafiri, umemcall, umetuleta kwa umati.
Unataka kuleta vita hapa.
Hizi vitu tungemalizia home.
Mimi naongelesha msichana. Kwani unanikosea heshima?
Tungemalizia hizi vitu home. Wewe umekuja hapa kupigia Msafiree wa nini?
Unaenda kumfanyia massage kama nani? Kama nani?
Alikuwa ananionyesha, wewe mama pia wewe tulia.
Kama nani? Kwa nini unamfanyia massage aje?
Hapana, mimi alikuwa alikuwa ananitrain kukua nini a wife.
Msafiri, mwambie huyo mama akae chini. Nikisimama,
Ati anakukiss aje?
Alikuwa ananifanyia training, sio kunikiss.
Anakufanyia training ndio?
Kwani training inafanya practical?
Ndio nikuwe bibi mpoa huko nje ndio nisifukuzwe.
Kwani mnafanya practical? Mnafanya practical?
Hata wewe shule ulifanya practicals na theory. Ama ulisomea wapi wewe mama?
Hiyo si shule. Hiyo si shule.
Umesema babako sweet.
Hakuna practical. Baba yako akufanyie practical ya kissing.
Ai, alikuwa
Baba yako akufanyie practical ya kukushikashika aje?
Alikuwa anataka nisifukuzwe nikienda huko nje.
Wewe, Alice, uko na tabia mbaya.
Mimi sina tabia mbaya, wewe ndio uko na tabia mbaya kwanza wewe ukaangi.
Hebu keti kwanza.
Wewe hujui kutunza mzee.
Wacha Oh, mimi sijui wewe ndio unataka kunifundisha kunini kuangalia mzee.
Wewe ndio uko na tabia mbaya. Kama wewe ni absent unataka ufanye nini?
Umemsave babako sweet dad. The same same message ndio ziko tu hapa. So tushajua tu kenye inaendelea.
Mimi hata simu yangu hata wewe unachoma.
Mzaviri hii nini?
Wewe unachoma.
Mzae, kiasi, si kuchoma. Tunataka tu confirm ukweli.
Unachoma wewe.
Mimi kwanza hata mmenikasirisha
Hebu niwekee nini hapa.
Kwanza ni hizi vitu zote.
sana.
Sijui kwa nini ametuita hapa kwa
Mmenikasirisha sana. Nyinyi mmenikasirisha sana. Yaani mnaenda kufanya tabia kama hizo.
Tabia gani sasa?
Kwa nini mnashikashikana? Unashika msichana wangu kwa nini? Kwa nini unashika msichana wangu? Na kwa nini unamkiss?
Huyu ni bibi yako ama ni msichana wako?
Nani?
Huyu.
Huyu. Si ni mtoto wangu?
Aje. Mtoto wako aje? Wewe ni mtoto wako aje?
Na unamkiss.
Si mtoto wangu. Kwani anakuaga ni mtoto aje?
Unamkiss aje na ni mtoto
Huyu ali huyu huyu kwa ukweli nilimuoa akiwa na huyu msichana.
Unakiss mtoto wangu.
Eh?
Mam, dada tunasema
Umenielewa?
Hebu rudia. Huyu?
Huyu nilimuoa akiwa na huyu msichana.
So alikuja na yeye.
Mungu, hapana, mimi wewe ni baba yangu mimi. Mimi sasa unasema ai hapana.
Unataka kuoverturn serikali kumbe eh?
Nini hukuniambia? Mam, si umekuwa ukiniambia huyu ni baba yangu since nikiwa mdogo.
Maneno zote yenye unasikia anasema anajua vizuri.
Dada tumemaanisha nini? Mimi si mtoto wako.
Ninamaanisha wewe ni mtoto wangu. Unanisikiza? Eh.
Na sasa mbona mam, okay, mimi sijaelewa. Ati umesema ulimuoa akiwa na mimi. Dad, mimi si mtoto wako. Mimi si biological daughter wako.
Huyu ndiye hajakuambia ukweli.
So unaona mama, wewe ni mkora hata. Kwa nini hukuniambia hizi vitu zote all along umekuwa ukiniambia ni baba
Sasa hata kama ikiwa hivyo unafaa kurespect huyu kama baba yako.
Si ameni respect.
Akurespect na mna kiss.
Hapana.
Mbona mna
Kwani
Alafu mzae unajua wewe hata nimeona unakatia, kuna watu hata unakatia hapa.
Eh?
Si uko na namba mpaka ya Mary. Si ndio? Hata ndio ilikuwa inapigwa hapa
Namba ya Mary.
Mary anaishi kwetu, kwani kuna shida?
nikakata.
Kwani Mary akiishi kwetu ni nini sina shida?
Hebu ngoja, ngoja, Mary saizi yako.
Wewe ni DCIO ama wewe ni nani?
Mary ako kwetu.
Ako kwa nyumba. Nani alimuita huko?
Eh, ako kwa nyumba. Si mimi ndo nilimuita.
Hizi mambo mingi unaleta.
Mary nilimuita juu mama na kwanga marando sasa niache kuboeka pia tu at least tupate company bab to dad tumpatie company. Na Mary ni best yangu, kwani sioni ubaya?
Mbona mzae?
Mary sio mtoto wangu. Mary sio mtoto wangu. Na mwanaume anaweza kuwa na wanawake hata 100.
Ngoja.
Sasa mbona hukuniambia tu ulikuja na mimi?
Ngoja.
Lakini hata hivyo ungekuwa unaheshimu babako hata kama
Si ameniheshimu.
Nimekuwa nikimheshimu.
Kwani ananioshea manguo, ananifanyia kila kitu.
Mzae ngoja. Ngoja. Umesema Alice alikuja na mama yake. Si ndio?
Sasa wewe unafuruta, una magnify.
Ngoja.
Una magnify.
Umekuwa ukinidanganya
Wewe una magnify.
Ngoja. Hata kama ni hivyo.
Unaweka kubwa. Kwani ni nini shida?
Aya,
Kama ni hivyo.
Hata kama ni baba wa kambo, anafaa kumheshimu kama baba yake.
Si akiniheshimu.
Kwa nini unamshikashika na anakubali umshikashike?
Hizo vitu zote ananifanyia ni kwa sababu ya heshima.
Kwa nini anakukisi na unakubali?
Mimi aliniambia nataka kunionyesha huko nje nisiende nikuze.
Nisikize, hizo vitu zote ananifanyia ni kwa sababu ya heshima.
Kwa nini hukuniambia?
Aya.
Alafu nikwambie ukweli.
Na sasa Alice nyamaza.
Wewe ukuangi sasa ndakwambilisha wapi?
Kwa nini ninatoka miaka
Alice ananiheshimu sana.
Alice nyamaza.
bila sijakuja?
Mm?
Na mbona pia naona unaita Mary eti I like your figure.
Eh? Dad.
Unaambia Mary eti baby girl I like your figure.
Mm? Mm? Kwani kusema I like the figure?
Eti
We dad, wewe na wewe unapenda figa ya
Ah ah.
eti
Mary kwa nini?
Wewe sasa unaingia kwa hii maneno.
you are, sikiza mzae, eti you are so beautiful. I can do anything for you.
Sako beautiful.
Guy, dad.
Sikiza.
Naweza kumuita hapa.
Yaani dad ushaanza kukatia watu huko nje, nimeita Mary kwa
Ukamwambia naweza taka
Eh?
nyumba yetu.
ukuje kwa nyumba, ile pesa tuliongea na wewe I will withdraw and give you.
Eh? Mm.
Unaona? So mimi ni kama nitakununua babe.
Hiyo ni mbaya. Hizo ni masecret zangu kwa simu.
Mbona ngoja.
Sasa wewe nawe wewe umeanza kuingilia ndani ya
So unakatia
Yaani dad, hebu sikize.
masimu zako.
Mary pia.
Eh?
Unakatia Mary pia.
Dad, mimi nilileta Mary kwa beshte yangu kuja kumkatia hapo pia wewe.
Wewe wacha nikuulize, mwanamke akikuwa hawezi kutimiza majukumu yake, si lazima niangalie nini?
So
Sasa wewe
Dad, pia wewe ulitafuta mwanamke unaweza oa, uko ni beshte yangu unaweza oa. Ukitafuta bibi ya pili ni Mary unatafuta.
wachana na maneno ya hawa.
Yaani huyu
Hapana, si ndio hizo
shika simu yako.
mwanaume Msafiri,
zinasoma hapo surely.
Wachana na maneno ya hawa.
huyu mwanaume amedate msichana
Ai, hapana. Dad, pia wewe kubehave uko na tabia mbaya.
Shika.
Hizi
akasikia amedate msichana akasikia msichana si mzuri, akaanza kudate tena msichana wa nje.
Wewe mambo yako ni ngumu. Shika simu yako.
Eh? Ukaanza kudate msichana amekuja kutembea.
Sasa mtaishi aje?
Eh?
Mtaishi aje?
Eh.
Si tunaishi. Tunaishi hata na huyo Mary akiingia tutaishi.
Wewe unaleta Mary, wewe unaleta nani alisema eti Mary akuje kukusaidia kazi?
si mimi ndio niliambia Mary akuje.
Yes. Nasema hivi. Eh?
Mimi ndio niliambia Mary akuje. Mimi sasa nilikuwa najua kama dad pia yeye ameanza kukua kukudenja.
Nasema hivi. Nasema hivi.
Dad, ulikuwa unasema unatafuta bibi, huyo ndio bibi ulikuwa unatafuta.
Tunaishi.
Ah, wewe pia uko na tabia mbaya.
Sisi wote tunaishi. We wachana na hawa.
Hapana, nimesoma hapo ukisema vile Mary ako na figa.
Wachana na hawa. Nakwambia.
Ni figa gani yenye Mary ako nayo yenye sina?
Oh, so ni ukweli baba yako anakukatia.
Ehe.
Hapana, mimi ni kushangaa tu nashangaa.
Eh.
Kwa nini nakatia
So huyu
Kubali tu, kubali tu, kubali.
mabeshte zangu? Ah, hapana,
ngoja.
Kubali.
wewe dad pia wewe hapana.
So huyu si mtoto wako alikuja na maso ukaona unaweza mkatia.
Ah ah. We sasa wewe unaweza kunini kufuruta hiyo maneno.
Juu uliona si mtoto wako. Ah, hiyo si vizuri. Hiyo si vizuri unafanya mzae.
Ya bwana. Ah, pana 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 pana.
Hiyo sio vizuri unafanya.
Wewe dad pia uache kukatia mabeshte zangu. Ama niende nikafukuze huyo Mary.
Wachana na hawa.
Mary lazima kwanza aende, haizi kaa kwetu.
Wachana na hawa.
Hapana.
Mbona unafukuza bibi yako unaanza kuleta mademu?
Wachana na hawa.
Eh.
Wachana na hawa.
So ni ukweli, ni ukweli.
Ni ukweli tumeshaona eh.
Hapana, wewe dad pia wewe uko na.
Alafu huyu ulikujanga na yeye.
Wachana na hawa.
Eh, ni kweli.
Ulikujanga na yeye.
Ni kweli, lakini kalikuwa katoto kadogo.
Na wewe mama, mbona kwa nini hukuniambia?
Alikuwa
Alikuwa mdogo.
All along umekuwa ukiniambia huyu ni baba yangu, mbona hukuniambia ukweli?
miezi, alikuwa mtoto wa miezi.
Sasa
Alikuwa mtoto wa miezi, lakini sasa unajua si lazima uambie mtoto eti huyu si baba wako wa ukweli.
Lazima umwambie ndio akayakijua.
Juu hiyo miaka yote tumekaa na baba yake, tumekaa kama mume na mke na mtoto wetu sisi wawili. Kwa hivyo hakuna mambo ilikuwa inatokea ambaye ni ya kusema ati huyu mtoto sio wake. Sasa mambo imeanza kutokea wakati vurugu zimeanza, wakati nimeanza kuchapwa, wakati nimeanza kufukuzwa, ndio mambo imeanza kutokea.
Pia wewe uko na siri mingi, labda hata wewe si mama yangu wa ukweli. Hebu niambie hata saa hii. Kwa sababu hizi vitu zote unanificha, pia unafaa kuniambia mimi si mtoto.
So